Utalii pekee huleta takribani ya wageni 1,500,000 kwa mwaka. Watalii wanakuja Tanzania kufurahia wanyamapori na nyika mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya nchi yetu na Ruvuma pia zinapatikana. Utalii pekee huchangia pato la taifa kwa 17%. Pia hutoa ajira kwa Watanzania wapatao zaidi ya milioni 2. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba hifadhi zetu zinalindwa na wanyama wanabaki hifadhini, tembo pamoja na wanyama wengine wakali. Na pia ni jukumu letu sote kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ya kukabiliana na wanyama wakali, lakini vile vile tuendelee kulinda ushoroba, kuhakikisha kwamba ushoroba unalindwa na pia unaleta manufaa kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Ushoroba huu wa Niassa, wa Selous Niassa, ni upo kwa manufaa ya Watanzania wote, sio kwa mtu mmoja mmoja, kwani una mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Hivyo ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha kwamba ushoroba huu unalindwa. Ningependa kuona ushoroba huu wa Selous na Niassa unakuwa ni moja ya shoroba za mwanzo zitakazotangazwa kwenye gazeti la serikali, ili sasa mara ya tangazo hilo utekelezaji uwe wa haraka. Kama kuna jambo lolote ambalo linasababisha wanyama kutoka katika hifadhi na kwenda kwenye makazi ya watu, tutafute mwarobaini wake, tafute dawa ambayo inaweza ikasaidia kuwafanya wanyama wakabaki katika hifadhi, kufanya wanyama wakabaki katika hifadhi na kutotoka toka na kwenda kwenye mashamba au kwenye makazi ya watu. Tembo, tuna tembo, tuna pofu, tuna boko, sasa hivi wanatoka kwa wingi katika hifadhi na kwenda kwenye makazi ya watu. Hebu tujaribu kutafuta nini tufanye, nini kifanyike, tuweke mkakati thabiti wa kuhakikisha kwamba wanyama tembo na wanyama wengine wanabaki hifadhini. Tuweke mkakati thabiti wa kuhakikisha kwamba binadamu havamii mapito ya wanyama. Tuweke mkakati thabiti wa kuhakikisha kwamba binadamu anakuwa na mbinu thabiti ambazo zitamsaidia pale anapotokea tembo amemvamia afanye nini.